Ya leo. Asante kwa ajili ya majeshi ya sifa, majeshi ya ufunuo, majeshi yako mwenyewe ya haki, amani na furaha, majeshi ya mpaka mafuta yote mahali hapa asubuhi ya leo. Kwa damu yako tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya upendeleo wa ajabu ambao wiki hii unafuta mambo yote mabaya. Utumwa ulikuwa ni mbaya, lakini uliufuta, na leo unafuta utumwa wa kila aina kwa damu yako imekwisha kuwa. Ukashikana kwa mkubwa, nakupa kiti cha upendeleo kabisa ukae. Hii wiki ni ajabu ambapo Mungu anamaliza kabisa mambo yote mabaya, anafuta adha za kila aina uliwahi kukutana nayo, mwisho wa adha na mwisho wa shida na mwisho wa utumwa wote. Shika neno. Utumwa si kitu kizuri, utumwa ni kitu kibaya. Shika neno. Jamani, kweli sio kweli? Utumwa ni kitu kibaya, na hata wana wa Israeli wakati ule wakiwa utumwani walikuwa hawawezi kufanya jambo lao kwa uamuzi wao, kwa sababu ni watumwa. Shika neno. Na tuliona hii Tabora ni mkoa ambao ama una madhabahu ya utumwa, na watumwa walikuwa wanapitishwa hapa, na hata hapo chini kuna makumbusho, ijapo anaitwa Dr. Livingstone, lakini aliyejenga nyumba ile ni yule Mwarabu aliyekuwa anauza watumwa. Sijui kama mnajua hivyo. Ukienda hapo utakutana na historia. Kwa hiyo kilikuwa ni kituo cha watumwa, lakini Mungu ili afute huo utumwa ilikuwa ni lazima ijengwe madhabahu yenye sadaka, kwa kuwa madhabahu isiyo na sadaka ina nini?
Haina nguvu.
Haina nguvu. Kwa hiyo sasa Mungu ndipo anaenda kujenga madhabahu, na lango la nafsi moja ni utimilifu wake na ukamilifu wake, na utumwa utakuwa umeisha kabisa. Kwa hiyo utumwa wa kutokuwa huru unafutwa, utumwa wa kutokutambulika unafutwa, utumwa wa kutopewa uhuru kamili unafutwa. Shika neno. Utumwa wa mashtaka unafutwa, utumwa wa kukandamizwa unafutwa, utumwa wa matusi nao unafutwa. Na tumeona wiki Mungu akiufuta ile kweli, hata alikuwa anatukana kanisa hayupo tena. Mungu amefuta milele na milele. Shangilia kwa makofi mazuri. Utumwa wa vifo na mauti nao haupo tena. Utumwa wa kushtakiana haupo tena. Utumwa wa vita vya kila aina haupo tena. Hata ule utumwa wa ndugu na ndugu kuinukiana nao umefutwa milele na milele. Shangilia kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Isaya 34 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 34 1 hadi 5 anasema, karibuni enyi mataifa mpate kusikia, sikilizeni enyi kabila za watu, dunia na isikie, nacho kijazacho ulimwengu na vyote viutokavyo. Maana Bwana ana ghadhabu juu ya mataifa yote na hasira kali juu ya jeshi lao lote. Ameangamiza kabisa, anawatoa waende kuchinjwa. Watu wao waliouawa watatupwa nje, na uvundo wa mauti zao utapaa juu, na milima itaishwa kwa damu yao, na jeshi lote la mbinguni litafunuliwa, na mbingu zitakunjwa kama karatasi, na jeshi lake lote litanyauka kama vile jani la mzabibu linyaukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linyaukavyo na kupukutika. Maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni, tazama, utashuka, utamshukia Edomu na juu ya watu wa laana yangu ili kwa hukumu. Shika neno. Shika neno. Mungu anaenda kufuta mambo yote mabaya, na inaonyesha kulikuwa na mabaya mengi. Shika neno. Kulikuwa na kuhukumiana kwingi. Shika neno. Kulikuwa na utumwa mwingi, kulikuwa na matusi mengi, lakini Mungu Baba anaenda kuyafuta yote. Mungu anaenda kuyahukumu yote, wala utaona tena milele na milele kwa damu ya Mungu. Utelezi wa aina yote, mashimo ya aina yote, kila aina ya vizuizi alivyoweka leo ni mwisho. Na Mungu ameapa kwamba ataenda kuangamiza na kufuta yote. Na tuliona juzi Mungu akiapa madhabahuni kwamba sasa ni mwisho kuchezewa. Shika neno.
Ni mwisho wa Mungu kufuatwa fuatwa. Sasa ni mwisho kabisa, hutasikia tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Sasa kila mmoja sasa amshukuru Mungu kwamba Mungu anaenda kufuta takataka za kila aina ambazo zimekuwa zikisumbua watakatifu. Shika neno. Mungu anazifuta hizo takataka zote ambazo zilikuwa zimesumbua vizazi vyote kuanzia kabla ya kizazi cha kwanza na kabla ya kizazi cha kerubi. Tuliona walikuwepo hila, walikuwepo vumbi, walikuwepo kahaba mkuu, alikuwepo joka, mkia wa nyoka, uongo alikuwepo, kila aina ya mambo yote mabaya na maroho machafu yaliyombika ambayo yalitumika pia kumwangusha nani? Kerubi. Mungu anaenda kuyafuta yote. Shika neno. Hayo maroho pia alikuja wakati Adamu yupo, kuna maroho ya giza, ukiwa na utupu, mahangaiko, utumwa, hasara yote na mtu alizo maana mabaya, nao pia akatumika kumwangusha Adamu. Vizazi vyote vikaendelea hivyo hadi kizazi cha mwisho. Lakini sasa Mungu anaenda kufuta moja kwa moja, na hilo litatokea tena kwa damu ya Mungu. Shika neno. Na hii ilikuwa na nguvu kwa sababu nani? Ya jamaa anaitwa nafsi ya mwisho. Shika neno. Kwa basi kila mmoja aende mbele za Mungu, ambaye Mungu leo nafuta matakataka yote. Sitaki kuyaona tena. Hata magonjwa ni matakataka. Maradhi yanayosumbua ni matakataka. Si daktari anambia si una kansa wala kitu gani, ni matakataka. Mungu anafanya nini? Yaani utumwa wa kila aina tunatoka. Hebu sema utumwa wa kila aina. Tunatoka leo. Nenda mwambie Mungu leo unatoka. Simama umshukuru Mungu. Mwambie Mungu leo unatoka. Baba, nashukuru kubariki kwa leo uaminifu wako. Asante kwa leo tunatoka katika utumwa wa aina mbalimbali. Na kila mmoja anatoka katika utumwa wa kila aina, utumwa wa magonjwa, utumwa wa mateso, utumwa wa mahangaiko. Leo tunatoka kwa damu yako. Baba yetu Mungu, asante kwa kuwa leo unatutoa kila mahali na tunatoka kila mahali. Sasa kwa tunatoka kwenye maumivu ya aina yote, tunatoka kwenye utumwa wa aina yote, tunatoka kwenye mahangaiko ya aina yote, tunatoka kwenye giza ukiwa utupu wa aina yote. Na tunatoka kwenye utumwa wa vita, utumwa wa kushtakiana, utumwa wote wa uovu wa kila namna. Leo tunatoka kwa damu yako, utumwa wa kila aina ya mahangaiko. Leo tunatoka kwa damu yako, utumwa wote ambao Mungu alikuwa anatufuata fuata. Leo tunatoka kwa damu yako, vita vya aina yote. Leo tunatoka kwa damu yako, madhabahu zote za utumwa unaenda kuzifuta na kuziangamiza milele milele kwa damu yako. Imekuwa. Sema Baba, asante kwa kuwa leo wewe mwenyewe kwa mkono wako unaokoa sasa hivi unatutoa katika utumwa wa kila aina kwa damu yako, utumwa wowote ulioletwa na asi na vumbi na kila aina ya hila za aina yote, leo unatutoa kwa damu yako. Utumwa ulioletwa na nyoka na mkia wa nyoka, leo unatutoa kwa damu yako. Utumwa ulioletwa na kerubi na shetani na ibilisi, leo unatutoa katika huo utumwa kwa damu yako. Utumwa ulioletwa na kahaba mkuu, malkia wa mbingu, wanyama wote wanne, leo unatutoa katika huo utumwa. Utumwa ulioletwa na beberu wa aina yoyote, leo unatutoa. Utumwa ulioletwa na giza na ukiwa na utupu, utumwa ulioletwa na mahangaiko ya aina yoyote, utumwa ulioletwa na ujinga, utumwa ulioletwa na hasara za aina yoyote, utumwa ulioletwa na madhabahu za utumwa za aina yoyote, leo unafutwa wewe mwenyewe, unauanua kwa damu yako mwenyewe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa sasa kila aina ya utumwa na magonjwa yote mabaya, ugonjwa HIV positive, utumwa wa magonjwa ya kansa, utumwa wa magonjwa ya vidonda vya tumbo, utumwa wa magonjwa ya sikosi, magonjwa ya aina yoyote, vidonda vya tumbo, kila eneo leo unawanuliwa kwa damu yako mwenyewe na hutakuwepo tena kwa damu yako. Na sasa mwisho naye ameanuliwa, kanisa limepelekwa kwenye mikono ya Mungu Baba mwenyewe, na Mungu amelibeba kwa damu yake. Imekuwa. Ondoka, shika neno. Ile kitabu cha Korinto wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15, tutaanza na ule mstari wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza anatoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili anatoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo alivyo walio wa mbinguni. Na kama Tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake ya aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemao ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Shika neno. Shika neno. Hakuna kutoharibika tena. Shika kwa makofi mazuri. Hamna kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, bali sote tutabadilika. Shika neno. Hatutalala sote. Paulo naye alikuwa na msamiati kizazi cha tatu. Aliyekufa alikuwa anasema amelala. Ndio kulala ilianzia hapo. Shika neno. Jamani, si tulikuwa tunasema fulani amelala. Lakini Paulo alianza. Kwa maana yake sisi hatutalala, bali tutabadilika tukiwa hivi hivi. Na sasa tumeshabadilika. Hapo ulipo sio yule wa zamani tena, sio wakufa tena, sio kukanyagwa tena, sio kuhukumiwa tena, sio kushtakiwa tena, sio mtumwa tena. Wewe sasa hivi ni uzao wa Mungu Baba halisi. Shangilia kwa makofi mazuri. Kwa dakika moja ya kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho na parapanda italia. Shika neno. Shika neno. Kusema Baba yuko juu ya nchi ni parapanda imefanya nini? Imelia. Shika neno. Kusema utawala wa amani, parapanda imefanya nini? Imelia. Kusema Mungu amefuta utumwa wote, parapanda imefanya nini? Imelia. Shangilia kwa makofi mazuri. Shika neno.